Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, uko nami Adamu Hussein na tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa hapa hapa The Hill TV Tanzania. Lakini moja kati ya habari tulizokuwa nazo ni pamoja na Marekani kuendelea kugundua maputo katika baadhi ya maeneo ya nchi yake, wanahisi pengine bado yatakuwa ni ya Uchina. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana kuhusiana na hili. Marekani imekiri kwa mara nyingine tena kuona puto ambalo limeonekana katika maeneo ya Hawaii katika anga lake, lakini iliamua kusema kwamba puto hilo halikuwa na tishio lolote na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ama inayohitajika kuchukuliwa dhidi yake, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi. Ikitumia vigezo vipya vilivyoanzishwa vya kufuatilia anga ya Marekani, Idara ya Ulinzi na Utawala wa Usafiri wa Anga FAA waligundua na kuona mnamo tarehe 28 Aprili puto isiyokuwa na rubani kwenye ufuo wa Hawaii ikielea kwa takribani futi 36,000. Msemaji huyo alisema siku ya Jumatatu. Umiliki wa puto hilo haujajulikana, lakini hakuna dalili kwamba lilikuwa likiendeshwa au kuthibitishwa na yeyote wa kigeni au adui. Msemaji huyo aliendelea kusema kwamba puto hiyo isiyo na rubani haikupitia moja kwa moja juu ya miundombinu muhimu ya ulinzi au maeneo mengine ya serikali ya Marekani ambayo inachukuliwa kuwa ni nyeti na haikuwa tishio la kijeshi au kimwili kwa watu walioko ardhini. Ingawa puto hiyo ilikuwa ikiruka kwenye mwinuko unaotumiwa na usafiri wa anga, haikuleta tishio kwa usafiri wa anga wa kiraia juu ya Hawaii pia, aliongeza. Kulingana na uchunguzi huu, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamua kwa mapendekezo ya makamanda wake wa kijeshi kwamba hakuna hatua zinazohitajika kuchukuliwa dhidi ya puto. Msemaji huyo alisema na kuongeza kuwa puto hiyo sasa iko nje ya anga na maji ya Hawaii, lakini inaendelea kufuatiliwa katika taarifa tofauti tofauti. Msemaji wa kamandi Indo-PACOM aliwaambia waandishi wa habari mnamo Jumatatu jioni alisema kwamba baada ya jeshi la Marekani kugundua saini ya rada isiyojulikana, ndege tatu za kivita za F-22 zilitumwa kutathmini hali na marubani waligundua kitu cha spherical. Vyombo vya habari vya Marekani hapo awali vilieleza kwa kina maafisa wa kijeshi wa Marekani walikuwa wakifuatilia kitu hicho tangu mwishoni mwa wiki iliyopita na kwamba hakikuwa kikisambaza mawimbi yoyote ya mawasiliano. Ripoti pia zilionyesha kuwa ndege hiyo iliyokuwa ikielekea Mexico polepole, huku wadadisi wa mambo wakipendekeza uongozi wa Marekani hauamini kwamba puto hiyo ambayo haijatambuliwa ilikuwa ya Uchina. Bado Marekani na wasiwasi na Wachina juu ya urushwaji wa maputo. Mapema mwaka huu vitu kadhaa vya kuruka vimeonekana juu na karibu na anga ya Marekani na haraka kuibua madai ya ujasusi wa Wachina baada ya maafisa wa ulinzi kubaini kifaa kimoja kuwa cha asili kutoka China. Tukio hilo ambalo liliibua vichwa vya habari kwa wiki kadhaa lilisababisha mvutano mkubwa katika uhusiano wa Marekani na Uchina baada ya puto inayoshukiwa kuwa ya ujasusi kuangushwa maili 6 kutoka pwani ya Carolina Kusini na ndege ya F-22, ndege ya kivita ya Marekani. Kuangushwa kwa puto hilo mnamo Februari kulikuja wakati ikulu ya Biden ikilaani na wabunge wa pande zote mbili na baada ya Uchina kuelezea hapo awali kwamba kifaa hicho kilikuwa puto ya hali ya hewa ya kibiashara inayohusika katika utafiti wa kisayansi ambao ulikuwa umepotea. Kujibu hatua za Marekani, Wizara ya Ulinzi ya China ililipa uamuzi huo kama majibu ya kupita kiasi ambayo yanakiuka makubaliano ya kimataifa na kuongeza kuwa inabaki na haki ya kujibu zaidi. China imekuwa na tabia hiyo ya kurusha maputo yake, lakini hasa katika maeneo yenye kambi za kijeshi za Marekani, jambo ambalo Marekani imeona kwamba pengine China imekuwa ikifuatilia mara kwa mara. Hata hivyo, wakati huu uhusiano wa China na Marekani unazidi kuharibika hasa kutokana na baadhi ya migogoro inayoibuka, na mgogoro mkubwa ambao unatajwa wakati huu ni ule mgogoro katika kisiwa cha Taiwan ambacho China inadai kuwa ni cha kwake. Lakini pia mgogoro ambao unaibuka zaidi ni namna ambavyo China inajitahidi kupata taarifa nyeti za Marekani, na hata katika taarifa zilizovuja za Marekani inadaiwa kwamba Marekani wamegundua China wamepata taarifa nyeti za kijeshi katika nchi yao, na ndio maana wakati huu Wanakuwa makini sana juu ya maputo ambayo yanaruka katika anga zao. Imekuwa mara ya kwanza kwa gazeti la Washington Post kuchapisha mojawapo ya hati ambazo hazijafichuliwa hapo awali ambazo zilidaiwa kuvujishwa na Bwana Jack Teixeira, na inavyotarajiwa nyenzo hizo zinahusu madai ya uwezo wa kijasusi wa mmoja wa wapinzani wa Washington ambao ni Uchina. Gazeti la Washington Post lilizindua waraka mpya ambao linadai kuwa liliupata kutoka katika nyaraka za Pentagon za ndani ambazo zilivuja hivi majuzi, ambazo pia zinaonyesha kuwa serikali ya Marekani inaamini kuwa ilifanyiwa uchunguzi wa angalau maputo manne zaidi yanayodaiwa kuwa ya Kichina. Puto la kijasusi la China lililoruka juu ya Marekani mwaka huu lilibeba shehena ya vihisi na antena ambazo serikali ya Marekani bado haijatambua zaidi ya wiki moja baada ya kuitungua, kulingana na hati inayodaiwa kuvuja kwenye chumba cha mazungumzo cha Discord na Jack Teixeira, kulingana na Washington Post. Chombo kinachojulikana sana cha kuunga mkono uanzishwaji ambao kinakubali kiliarifu jeshi la Marekani mapema kwamba kilitaka kuchapisha nyenzo husika, kilielezea hati iliyotolewa na wakala wa kimataifa wa ujasusi wa Geospatial NGA mnamo tarehe 10 hadi 15 mwezi wa Februari. Jeshi la wanahewa lilidungua puto iliyoruka juu ya Marekani ambayo inasema ina tathmini ya kina zaidi ya serikali hadi sasa ya Kilin 23 na puto mbili za miaka iliyopita zilizoitwa Balga-21 na Acado-21. Inaonekana kuwa puto hizo zimepewa jina la wahalifu mashuhuri wakiwemo Tony Accardo, James Whitley Bulger na Donald Killeen. Na kwa mujibu wa Washington Post imeeleza kwamba hati hiyo pia ilionyesha kuwa puto iliyoruka bara la Amerika mnamo Februari ilikuwa na uwezo wa hali ya juu wa upelelezi, ikiwa ni pamoja na synthetic aperture radar, teknolojia ambayo inasema inaweza kumwezesha mtumiaji wake kuona usiku na kupenya mawingu, udongo wa juu na nyenzo nyembamba. Wakati huu umekuwa kama mfano wa vita baridi. Ni wakati ambapo mataifa makubwa ulimwenguni yanajiuliza ni namna gani ya kuweza kujibishana. Lakini pia baada ya Marekani kuona puto hilo la watu wa Uchina, imekuwa ikianzisha mgogoro zaidi kule nchini Taiwan, ambapo Uchina inadai ni sehemu yake. Kinachoonekana kuwa picha za kina za puto iliyoruka ya Uchina ambayo Washington Post imedai imechukuliwa kutoka kwenye ndege ya kijasusi ya U-2, na hii imeelezwa pia katika waraka uliovuja wa Marekani. Na wakati huu bado Wizara ya Mambo ya Nje ya China inaendelea kukosoa sana uamuzi wa Marekani wa kuendelea kudungua maputo yake ambayo inaeleza kama meli ya kiraia ambayo ilitumika kwa utafiti na hasa madhumuni ya hali ya hewa. Na hata katika puto hili ambalo sasa hivi wa Marekani wanasema kwamba halina madhara yoyote kwa jeshi lao au kwa nchi yao, lakini wanadai kwamba ni la Uchina, ingawa baadhi ya taarifa zinaeleza kwamba bado hawajafanya tathmini kujua limetoka katika nchi gani, lakini wanafikiria pengine ni China kwa mara nyingine tena imeanzisha uchunguzi na imeweka rada zake kuchunguza katika ardhi ya Wamarekani. Naitwa Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania, na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Mengi yanajiri kupitia hapa hapa, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe uweze kuyapata.